Ahibana fillah, wapendwa kwa ajili ya Allah, ndani ya mwezi wa Rajab usije ukaitakidi kuwa unatenda jema kumbe ni uovu. Tenda jema kwa kuswali kama kawaida miezi mingine, funga sunna kwa kufunga kama miezi mingine, lakini faltahdhar, lakini ni hadhari hadhari kwa mtu ambaye anafunga tu kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Fahadhihi bid'a, hii ni bid'a, ni uzushi. Ma thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi jalla sha'nuhu shay'un an shay', فالله جل جلاله هو قادر على أن يخلق الخلق من العدم إلى حيز الوجود، وهو قادر على إعدامها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذه الخطبة الشريفة والتي بعنوان هذه الآية: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah, rahma na amani zimfikie. Awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na heshima na wana daraja kubwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo ikiwa ni miongoni mwa siku za sherehe ya wiki, siku ya Aljumaa, khutba yetu itakuwa na kichwa cha habari kinachosema katika hii aya tukufu ndani ya Suratu Fussilat, katika aya ya 46 Allah subhanahu wa ta'ala anasema: man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ambayo ndiyo khutba yetu ya leo, katika hii aya Allah subhanahu wa
Sema man amila salihan, yeyote mwenye kutenda jambo jema, fali nafsi, jambo jema ambalo analitenda hilo ni kwa ajili yake. Waman asaa fa'alaiha, na vile vile yeyote ambaye anatenda jambo ovu ajue ya kuwa ni jambo ambalo nafsi yake ndiyo ambaye itanufaika. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama rabbuka bidhallami lilabid, na hakuwa Mola wako Allah hakuwa ni mtu mwenye kumdhulumu mja yeyote katika waja wake. Waislamu, hii ni aya ambayo ni nzito na ni kubwa mno, aya ambayo imekusanya matendo ambayo wewe unayatenda, yawe ni matendo yapo katika halal, au yawe ni matendo yapo katika wajib, au yawe ni matendo yapo katika mandubu sunna, au ilmubah, au ya ruhusa kwa ujumla. Kama ni mema ni yako, na kama ni mabaya ni yako. Waislamu, hii ni aya ambayo inatupa mfumo uliokuwa mkubwa wa kiitikadi na mfumo uliokuwa mkubwa wa kujitambua na kufahamu nini lengo lako katika hii dunia, Allah amekutaka ufanye nini, na kila unachokifanya ni lazima utazunguka katika hii aya. Waislamu, lazima kwanza tufahamu ulama wanaposema, wanachuoni wanasema katika suala zima la amalan saliha, matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema man amila salihan, yeyote mwenye kutenda mambo mema, salihan inda ulama, neno jema katika wanachuoni wanasema yajma'u baina amrain, ni neno ambalo linakusanya kati ya mambo mawili, kwa maana mawili haya yote lazima yawe katika wema, si vile ambavyo wewe unafahamu au pengine akili yako ikakutuma kwamba lolote unaolifanya wewe unaitakidi ya kuwa ni jema. La, time nyingine waweza ukawa unaitakidi ya kuwa hili ni jema, lakini si jema. Linaweza likawa katika uovu, linaweza likawa katika jambo la kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasara iliyoje ikiwa ni jambo la kumsingizia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yajma'u baina amrain, kalimatu salihan, neno salih, ili ulifahamu na ujue kuanzia leo au vile ulivyofahamu. Ikiwa unatenda jambo jema lazima uliweke katika wizani wa mambo mawili. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, an yakuna salihan khalisan. Jambo la kwanza, jema lako unaolitenda liwe ni jema la kiucha Mungu, khalis. Wal khalis, na neno khalis inda alfuqaha an yakuna alamalu mutabiqan, liwe jambo lenye kurandana, wa talaban, na liwe lenye kufuata mardhatillah, lenye kufuata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani al-amal, jambo ambalo yubtagha fihi wajhu Allah, ni jambo ambalo ndani yake kunahitajika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jema unaolitenda Na hii ni kaida, ulama wakasema qaidatu min alquran, ni kaida ya kutoka ndani ya Qur'an. Jema lako ambalo unalitenda, hakikisha ya kuwa jema hilo liwe lina ucha Mungu ndani yake, utende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. An taj'ala bainaka wa baina Allahi ghabia, ni jambo lako unalolitenda ni kujalia ya kuwa malipo yake analotajikana aonyeshwe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili ili uwema utimilike, ulama wanasema an yakuna al-amal sawaban, lazima tendo lako unalolitenda liwe ni tendo ambalo la sawa, linaafikiana baina kitabillah wa sunnati rasulillah, ni tendo ambalo liwe lenye kurandana na kukubalika ndani ya Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibbana fillah, wapendwa kwa ajili ya Allah. Hivyo Allah amekwambia man amila salihan, mwenye kutenda jema. Jema kiitikadi lazima likusanye mambo mawili haya, kinyume na hapo hilo si jema. Yawezekana ya Abdallah, yawezekana ewe mja wa Allah, tusalli, unasali, watukallid ba'dha, na unaiga akhlaq an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukafuga ndevu, ukakata suruali yako, mwanamke akavaa hijab, lakin hal hadha al-amal sawab? Je, matendo haya ni ya sawa, ni yenye kukubalika, au ndani yake yana ikhlas, yana ucha Mungu? Ikiwa yana ucha Mungu fali nafsik, ikiwa yana ucha Mungu basi ni faida kwa nafsi yako, wa illa fala, na ikiwa kinyume na ucha Mungu, hata kama utaswali swala miaka 20, lakini inakuwa ni matendo ya kuwa siku ya kiyama utarudishiwa. Limadha ahibbana billah, kwa nini unarudishiwa? Kwa sababu ndani yake hayana ikhlas, na ikhlas ndiyo jambo zito katika matendo. Faya Abdallah, ewe mja wa Allah, fahamu ya kuwa tenda jema katika mambo hayo mawili. Jambo la kwanza liwe lina ikhlas, jambo la pili liwe lina mutabaa, liwe lenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndipo ambapo utakuwa katika kile kipengele kinachosema man amila salihan fali nafsi, mwenye kutenda jema basi anaitendea nafsi yake. Waislamu, jema unaolitenda hata kama ni dogo kiasi gani, lakini lenye kuongeza wizani wako siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu ndani ya uso wa ndugu yako kuashiria ya kuwa unamfurahikia umchukii, sadaqa, ni sadaqa. Imatatul adha fi tariq, kuondoa uchafu njiani, hii yote ni malipo na iman, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi leo wanadharau mema na wanafanya makubwa ya uwema, lakini ndani yake hayana kitu, ndani yake hayana kitu. Anadharau imani na thawabu ndogo, anatafuta imani na thawabu kubwa, lakini ukamfanyia research hana ikhlas, ukamfanyia research hana mutabaa. Anafanya ibada kichwa mchunga, anafanya ibada kimazoea, anafanya ibada kiurithi, anafanya ibada kwamba baba yangu alikuwa sheikh, anafanya ibada babu yangu alikuwa sheikh. Hakadha, ma fi mutabaa, hakuna mutabaa Wala ikhlas, wala hakuna ikhlas. Man amila salihan, yeyote mwenye kutenda jambo jema, fali nafsi, nafsi yako. Tasawwar ya Abdallah inda qiyamika amama Allah, hebu angalia na uchukue picha hii siku ya Kiyama unaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakupa daftari lako kwa mkono wa kulia, huku ukifurahi na huku ukisema ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu. Ndani ya mema yale unayakuta ya kuwa kuna tiki au kuna sawabu ya kuwa yalikuwa na ikhlas, yalikuwa na mutabaa. Hakadha Waislam, ikiwa ni hivi, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ataashiria na kuwaambia watu, yeyote ambaye ataona ndani ya jambo lake kuna mambo mazuri anaingia peponi, hii ni kheri kwake na kwa ajili ya nafsi yake. Waislam, aya nyingi ndani ya Qur'an zinaashiria ya kuwa faida ya wewe kutenda jambo jema hairudi kwa mtu mwingine. Faida ya wewe kutenda jambo jema inarudi kwako mwenyewe binafsi. Waislam, hakadha radda alulama ashubahat, hivi ndivyo ambavyo walifanya radi ulama katika shubha ambazo hunaka man yaqul, kuna wale ambao wanasema hadhihi alaya allati qara'nah, hii aya ambayo tumeisoma, man amila salihan falinafsi, ni aya ambayo inazuia kabisa kuwa haiwezekani mtu kumwombea dua baba yake mzazi, mama yake mzazi, lakini Waislamu kwa ujumla haiwezekani na haiwi matendo ya mtu yakamnufaisha mwingine. La, man amila salihan falinafsi, mwenye kutenda jema kwa nafsi yake. Ndani ya jema hili kuna kitu kinaitwa mutabaa, ndani ya jema hili kuna kitu kinachoitwa ikhlas. Falnadkhul fil mutabaa, tuangalie neno mutabaa. Mutabaa ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuangalia adillatan shar'iyatan mimma yadullu ala mukhtalif al-a'mal, kuangalia dalili mbalimbali za kisheria ambazo zinajulisha juu ya tofauti tofauti mbalimbali wa dalili za kisheria kuashiria kuwa pengine kuna aya sariha zenye kuweka wazi zaidi zinanufaisha ya kuwa dua ya mtoto yaweza kumnufaisha mzazi wake. Miongoni mwa adilla hizo zipo za kisheria. Miongoni mwa adilla hiyo ulama wakasema hii aya pia ina adilla saliha, jambo jema, jambo jema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, hakuwa mwanadamu atalipwa malipo isipokuwa yale ambayo yeye aliyatenda. Ulama tafsiri wanasema walwaladu min kasbi al-ab au min kasbi alwalid, na mtoto ni katika chumo la mzazi. Hivyo mtoto akimwombea dua mzazi wake, dua ile inakubalika, lakin bishart kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sharti ya namna alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alwaladu salih yad'u lah idha mata ibnu adam, mwanadamu anapokufa inqata amaluhu, matendo yake yanakatika, isipokuwa kuna baadhi ya mambo yatamfaa. Miongoni mwa mambo hayo au waladun salih yad'u lah, waladun salih laysa waladun fajir, sio mtoto muovu, mtoto mwema. Mwema katika watoto akimwombea dua mzazi wake, dua inakuwa makbul na inapokelewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hapa umetenda jema kwa nafsi yako na pia inamnufaisha mzazi wako. Man amila salihan falinafsi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema waman asaa fa'alaiha, na yeyote yule ambaye anafanya uovu, anafanya yasiyo, basi ajue nayo ni ya nafsi yake. Ukinywa pombe ni unachuma kwa nafsi yako, ukizini unachuma kwa nafsi yako, vile vile ukiiba unachuma kwa nafsi yako. Taban, tuangalie katika mizanul amal, tuangalie katika wizani mapimo ya matendo. Hal hadha al-a'mal au hadhihi al-a'mal, haya matendo haya min a'mali salihah, katika matendo mema? La, sio matendo mema.
Ni matendo machafu, kwa sababu waman asaa fa alaiha, yeyote atakayefanya kinyume cha matendo mema, basi ajue mtu huyu matendo haya yatakuwa ni yake, siku ya kiyama atapewa. Yaqulu al-imamu, yaqulu al-allama wal-imamu al-Qurtubi rahimahullah alayhi anna hadhihi al-aya hi aya shartun wa jawab, wa fi hadhihi al-aya fihi nafyu Allah subhanahu wa ta'ala ala jazai al-insan, juu ya namna ya kuwalipa wanadamu. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah anasema hii aya ni aya ambaye ndani yake kuna fanya ulipwe, sharti ulipwe, fanya tendo. Tendo gani? Jema utalipwa mema, ovu utalipwa uovu. Waman asaa fa alaiha, yeyote yule ambaye anafanya uovu atalipwa. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, falnanzur fi hadha ash-shahr, tuangalie katika mwezi huu. Huu ni mwezi gani? Huu ni mwezi wa Rajab. Kuna mema ya kufanya? Naam, yapo, lakini yapo katika mfumo wa mutabaa. Ndiyo yapo. Mutabaa wa aina gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Rajab, ma warada an-nassu ash-shar'i as-sahih, haijaja nasi ya kisheria iliyokuwa sahihi ya kuwa mwezi wa Rajab ni mwezi ambao una ubora wa kufanya matendo, bali una ubora wa utukufu, lakini matendo hakuna dalili ya kisheria. Bal qala ulama alhadith, bali wamesema wanachuoni wa hadith, kullu ma warada, kila kilichokuja ambacho kinaelezea juu ya ufadhila wa mwezi wa Rajab, ya imma mawdu'un au dhaifun au masnu'un, ya imma mansukh. Kinachoelezea katika mwezi wa Rajab yawezekana ni hadithi iliyotungwa, au yawezekana ni hadithi dhaif, au yawezekana ni hadithi ambayo ndani ya hukumu yake mansukh, imefutwa. Ahibana billah, wapendwa kwa ajili ya Allah, ndani ya mwezi wa Rajab usije ukaitakidi kuwa unatenda jema kumbe ni uovu. Tenda jema kwa kuswali kama kawaida miezi mingine, funga sunna kwa kufunga kama miezi mingine, lakini faltahdhar, lakini ni hadhari hadhari kwa mtu ambaye anafunga tu kwa ajili ya mwezi wa Rajab. Fahadhihi bid'a, hii ni bid'a, ni uzushi. Ma thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hunaka shay, kuna kitu ambacho ndani ya mwezi wa Rajab watu wanakifanya, wanachinja kwa wingi. Unawakuta sasa hivi watu wana mashruat, wana miradi mbalimbali kuchinja mbuzi na nini. Ukiwauliza wanasema natakarabu ila Allah fi shahr Rajab, tunamrejea Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Rajab. Wa hadha kaman ma thabata lianna hadhihi atira, kwa sababu hii ni atira, waqila atiratu Rajab au rajbia. Lakin qala alfuqaha, wanasema wanachuoni wa hadithi ya kuwa hadha alhadithi mansukh, hii hadithi imefutwa. Kana azaman kabla an-nasakh, ilikuwepo zaman kabla ya kufutwa kwamba watu wanaruhusiwa kuadhimisha mwezi wa Rajab kwa kuchinja vichinjo mbalimbali vya atira vinavyoitwa atira tu Rajab au Rajbia. Hivyo Waislam kama Waislam tujiepushe kutenda matendo haya, yamekosa sifa, hayana kitu kinachoitwa mutabaa, na inawezekana kusiwepo ndani yake ikhlas. Hivyo hivyo Waislam, kuna swala ambayo inaitwa salatu raghaib, swala ambayo ilianzishwa na mmoja katika wazushi katika mji wa Filastini, katika nyumba tukufu Baitul Maqdis. Alianzisha swala hii ya kuwa anaswali swala ambayo inaitwa salatu raghaib. Hii swala Waislam, leo hata wewe leo ukajaribu unaweza ukachoka zaidi. Ni swala ngumu kuliko tahajjud, ni swala ngumu kuliko tarawih, ni swala ngumu kuliko vipi swala hii. Ma jaala Allah subhanahu wa ta'ala hajakufanyieni Waislam fi dini, katika dini haraj, kitu kinachoitwa uzito. La, hii swala ina uzito mzito zaidi na zaidi. Lakini salatu albidaiya, swala ya kibid'a, ma thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama utaitenda, waman asaa fa alaiha, yeyote mwenye kufanya uovu Atarejeshewa na uovu huo utakuwa ni wake. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote mwenye kutenda jambo lolote lile ambalo halijathibiti katika sunna au katika Qur'an, basi jambo hilo litarudishwa siku ya Kiyama. Ahibana billah, lazima tuangalie kitu kinachoitwa mutabaa. Lakini fi hadha ash-shahr al-karim, fi hadha ash-shahr al-mubarak, pia katika mwezi huu uliobarikiwa ambaye ni katika miezi mitukufu, ndani yake kuna watu wanafanya kitu kinachoitwa siku ya Lailatu al-Isra wal Mi'raj, siku ya 27. Hakadha ma thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hii haijathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arshadna ulama hadha ad-din wa ulama hadha ash-sharia salafuna as-salih ridwanullahi alaihim ma arshaduna, hawajatufahamisha juu ya hili. Ni kwamba ni suala ambalo limezuliwa na ni suala ambalo halina nasu ash-shar'iyya, dalili ya kisheria ambayo inaturuhusu sisi kufanya. Ahibana fillah, wapendwa kwa ajili ya Allah. Yawezekana mtu akahisi akasema, kulikoni sasa kila kitu bid'a bid'a, kulikoni? Naam, lazima tukuletee kitu ambacho kitakuwa bora kwako wewe. Hebu niambie, time nyingine huswali swala tano, wewe unafanya uvivu swala tano, salatu raghaib unaenda kuiswali katika shida. Wewe unakosa time nyingine kuchinja vichinjo katika Eidul Adha, unaenda kuchinja katika Rajabia, mwezi wa Rajab. Wewe time nyingine unashindwa kufunga katika mwezi wa Ramadhan, unaenda kufunga katika mwezi wa Rajab. Kwa nini tusikwambie? Tunakwambia haya kwa sababu yawezekana ukajidanganya, umebeba rundo la matendo, kumbe matendo ambayo habaa manthura. Wallahi, bora ukaenda na matendo machache mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yakiwa yana sawab na ikhlas. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kwa kusema, wama rabbuka bidhallami lilabid, Allah hadhulumu waja wake. Wama rabbuka bidhallami lilabid, wama, Allah anakataa, Allah anakataa. Talabatul ilmu wanasema nafyu, Allah anakataa. Laisa bidhallami lilabid, Allah hadhulumu. Wallahi ataenda kukulipa chochote kile, kiwe kidogo au kingi, ataenda kukulipa. Angalia siku ya Kiyama, mbuzi mwenye mapembe na mbuzi ambaye hana mapembe wanashtakiana kwa Allah. Allah anatoa hukumu yake, kisha anawaambia ya kuwa kunu turaba, kuweni mchanga. Mwanadamu naye atasema ya laitani kuntu turaba. Hakadha Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ana adil, ana uadilifu, ana hukumu yake ambaye haina upendeleo. Vipi akudhulumu? Vipi akupendelee? Vipi asitekeleze hukumu yake wakati wewe amekuumba Allah subhanahu wa ta'ala? Yeye anataka kwa vyovyote vile, ana neno lake kun fayakun, na likawa. Wama rabbuka bidhallami lilabid. Ulama tafsiri wanasema bidhallami lilabid, tukiangalia neno dhallamu lilabid inda nahwiyin, kwa watu wa nahwu, kwa haraka utasema sigha almubalagha, lakin qala alulama idha intafat almubalagha intafa ghayruha. Intafat almubalagha, hili neno sio mubalagha inda ulama tafsiri. Wanakataa, wanasema si neno mubalagha kwa sababu Allah hadhulum kidogo, qaliluha wa kathiruha, kidogo au kingi hadhulum. Kwa hivyo wama rabbuka bidhallamin lilabid inakuwa ni masdar, inakuwa ni jambo la kuwa ni habari inaelezewa ya kuwa laisa bidhallamin lilabid, kwa sababu aya mbalimbali zinavoti neno hili la kuwa sio mubalagha na haliwezi kuwa mubalagha, maana linaweza pengine likamtangulia heshima Allah subhanahu wa ta'ala, walhal anna Allah subhanahu wa ta'ala laysa bidhallamin lilabid. Lihadha sallu wa sallimu ala imam almursalin. وقد أمركم الله بالصلاة عليه حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبنا في الله ختاما، mwisho Amalan salih wa amalan au amalun ghairu salih, ghaira salih, tendo jema au kuna tendo ovu. Ya peponi tumeyaona ya Allah kukulipa, lakini inawezekana umetenda jema sio katika jema la kukupatia thawabu, ni jema ambalo lipo katika mubah. Umejifunza kutengeneza gari, umeosha sahani yako. Tabani hii aya inakufunza ya kuwa haya matendo ya kusoma, ukawa unatengeneza gari, ukawa unajua kuchezea kompyuta, ukawa unajua seremala, ukawa unajua kadha wa kadha, haya ni salih katika ahkamu al-arbaa, hukumu nne za kisheria, hukumu tano za kisheria: almubah, alwajib, alharam, almubah, alwajib, alharam, almakruh, almandub walmubah. Hivi vyote ni wizani wa kupimia. Umeosha sahani yako, upo katika mubah, jambo jema, lakini falinafsik, hili jambo ni kwa ajili yako. Wewe ukijua kuosha vyombo vyako utasalimika, ukijua ufundi utasalimika. Falinafsika, kwa ajili yako. Ukijua ufundi utaenda kupata ajira, ukijua kuchezea kompyuta utawafundisha watu utapata ajira, ukijua kujioshea nguo zako, kujivulia, faida yako, una muonekano mzuri. Falinafsik waman asaa faalaiha. Lakini vile vile ukiwa mvivu, kijana mvivu, ana nguvu zake, hana magonjwa, anakaa kutwa kuombaomba, anapita kutwa katika nyumba za watu, anajipendekeza kwa watu wenye uwezo wao ili waweze kumsaidia. Fahadha al-isaa, hadhihi al-isaa, huu ni uovu, sio mzuri. Usipende kufanya hivi. Nasun shar'i, nasi za kisheria zimekuja kwa wingi ambazo zina makemeo ya kuwa mwanadamu afanye kazi, asiwe tegemezi la kuomba. Akawa ni kijana tu anakaa, anaamka asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni yupo kwenye keram au yupo kwenye pool au yupo kwenye kadha wa kadha, vipi kwenye drafti, kwenye shatranj, vipi unafanya mambo ya haram, unapoteza muda wako. Huo muda utaulizwa siku ya Kiyama. Huwezi kunyanyuka siku ya Kiyama mpaka uulizwe. Hii ni isaa, haya sio. Lakini ya nani? Falinafsika, ni ya kwako. Yawezekana mpaka unabaligh wewe hujui hata kodi ya nyumba, nyumba inalipweje hujui. Yawezekana mpaka unabaligh wewe maisha yako yako duni, mpaka unazeeka uko hovyo tu, mzee ambaye unadharaulika kwa watu kwa sababu maisha yako yamekuwa katika maisha ya kuombaomba, hutaki kufanya kazi, unafanya isaa. Waman asaa fa alaiha, yeyote yule ambaye anafanya haya ambayo sio kwa ajili ya manufaa yake, hii ni isaa. Huna dharura yoyote wewe kama mwanadamu. Kwa nini unafanya hivi? Fanya yaliyokuwa mazuri ili yaweze kunufaisha wewe mwenyewe, faida inarudi kwako. Ukizaa bado faida yako, ukioa bado faida yako. Waislamu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe amani katika nchi yetu ya Tanzania. Allah tudumishie amani katika nchi yetu ya Tanzania. Allah mziwie kila yule ambaye atataka shari, kuchafua, kuharibu amani na tunu ya nchi yetu ya Tanzania. Allah mziwie. Allah tunakuomba mvua ambayo yenye manufaa kwetu. Allah tunakuomba mvua yenye manufaa kwetu. Allah usitupe mvua ambayo inaweza ikaharibu miundombinu, inaweza ikaharibu nyumba za watu, inaweza ikawateketeza masakin ambao wana nyumba, lau mvua ikinyesha kidogo tu nyumba inaharibika. Ya Allah, naduuka ya Allah ka duai almasakin, kama dua ya maskin. Inna nas'aluka al-amna fi dawlatina hadhihi ya rabbal alamin. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم اعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية يا رب العالمين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن أصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، فأقم الصلاة.